Mtazamaji, idadi ya maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini imezidi 34,000 baada ya watu 263 zaidi kubainishwa kuwa na virusi hivyo. Idadi jumla ya waliofariki hapa nchini kutokana na ugonjwa huo pia imeongezeka hadi 574 baada ya watu wawili zaidi kuaga dunia. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Nancy Okware.
Miezi mitano baada ya nchi hii kuripoti kisa cha kwanza cha maambukizi ya korona, idadi ya wagonjwa wa COVID-19 hapa nchini inaendelea kuongezeka, huku takwimu za hivi punde zikionyesha kuwa idadi jumla ya maambukizi hapa nchini imefika watu 34,057. Hiyo ni baada ya Wizara ya Afya kutangaza kuthibitishwa kwa visa vipya 263 katika saa 24 zilizopita kutoka kwa sampuli 4424. Katika takwimu hizo, mgonjwa wa umri mdogo ni mtoto wa mwaka mmoja, ilhali wa umri mkubwa ana miaka 83. Kaunti ya Nairobi kama ilivyo desturi iliongoza kwa visa 81, ikifuatiwa na Kiambu kwa visa 26, Embu 20, Makueni 18, Nakuru 15, Nyeri 13, ilhali kaunti za Taita Taveta na Busia zilinakili visa 10 kila moja. Idadi ya wagonjwa waliopona pia imeongezeka hadi 19,688 baada ya wagonjwa 98 zaidi kupona. 79 kati yao walikuwa chini ya mpango wa uuguzi wa nyumbani, huku 19 wakiruhusiwa kuondoka katika vituo mbalimbali vya afya. Idadi waliofariki kutokana na ugonjwa huo pia imeongezeka hadi 574 baada ya wagonjwa wawili zaidi kuaga dunia katika saa 24 zilizopita. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.